Tuko Nyarugusu Camp. Unajua Nyarugusu Camp iko na hazina kubwa sana ya vijana ambao wanafanya poa kwenye haswa mitandao, lakini kwenye shughuli ambazo wako wanazifanya wanatuonyesha vitu vingi sana ambavyo vimetuvutia sisi kuweza kuwafuata maskani yao. Yo, niko na mwamba hapa. Oya, ni aje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Bana, wewe ni mzee wa kodi. Sijawahi kukuona umepoa. Kwa nini?
Kuna muda tunapoa pia tuna muda tunafurahi hivyo yani. Yeah.
Mwaka 2026 ndo huu. Umeupokeaje?
Ni mmoja kati ya mwaka ambao nitapambana sana. Kwa utakavyonipokea na mimi hivyo ndo nitakavyokupokea hivyo hivyo. Yeah.
Okay. Ulikuwa kwenye kundi la wasanii ambao wanasimamiwa na Nyago Man. Sasa hivi ni kama huonekani sana. What's happened?
Kwa sababu unajua maisha yana vipengele, kwa ni moja kati ya hatua ambayo naifanya tu. Yeah, pia ni familia. Yeah.
Kuna shughuli ambazo umezianzisha ambazo zimekufanya uwe nje na kundi la Nyago Man?
Yeah, kuna vitu nafanya then naweza nikarudi au nikaendelea hivi hivi. Yeah.
Watazamaji wa MSN Tanzania wanatamani kujua kwa sababu huenda mlishakutana mitaa kwa Nyago Man ambako ni mziki zaidi unazungumzwa. Kwa sasa uko na issue gani?
Kwa sababu mimi nafanya vyote. Yaani mimi naweza nikafanya kitu chochote ambacho kinakuja yani. Naweza kuwa msanii, naweza yani vyovyote.
Kuna watu wanasema kwamba sasa hivi we ni designer wa mavazi. Una watu pia kodi watu mle ndani.
Ndio maana nisema kwamba mimi naweza kuwa msanii, naweza kuwa designer, yani vyovyote. Yaani mimi Mungu kanibariki vitu vingi sana.
Kipi ambacho kimezidi vyote kwenye hivi ulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu?
Kila ninachokifanya kinaonekana ni bora kwa kile ambacho nimekiacha.
Kila
Kila ninachokifanya mimi hapa, nikiacha kufanya hiki, nikifanya kitu kingine kinaonekana bora kuliko kile ambacho mimi napinzana kwa vitu ambavyo nafanya. Yeah.
lakini mwisho wa safari umesha plan kuchagua kitu kimoja sasa cha kusema hichi nitakifanya kwa moyo wangu wote, kwa sababu pia huwezi kufanya vyote.
Kitakachonipa hela sana mimi naenda nacho.
Kwa vyote tunavitesti, ila kitakacholeta mpunga
Yeah. Natembea. Yeah.
huu mwaka, we mtoto, ni maneno ambayo yamekuwa maarufu na yameondoka na wewe.
Yeah.
Ilikuwaje? Ulitunga au yalikuja tu by the way?
Kusema kweli ni maneno tu ya kwenye, yani sio kwamba tena labda nimeandaa nini. Ni vitu ambavyo tu mtu anaweza wewe mtoto au huu mwaka. Yani kitu ambacho tu kinakuja tu watu wanakipokea kwa ukubwa ya. Na mimi naona kabisa wanaokipokea ndo mimi na ya.
TID aliwahi kuja na msemo ukaenda mbali, watu wakautumia, akataka kudai pesa na nini, mambo yakawa mengi. Wewe hivi unajivunia, unataka iwe kodi ambayo tunajua ni ya kwako, Watanzania, watu wanaokufuatilia wote kambini wajue ni ya kwako, unatamani iwe ya kwako kwako mwenyewe, wewe mtoto na huu mwaka.
Anatamani iwe ya watu wote, lakini ijulikane kwamba imetoka kwa ya.
Kipi ambacho kinakupa kuwa proud kuwepo Nyarugusu?
Kwanza nafurahi kwa sababu tukiwa huku tunaonekana tofauti. Kwa hiyo hata ile kufuatiliwa, kuonekana bwana, kwa tunajivunia udongo wetu kwanza.
Mwekundu.
Mwekundu. Kwa ukienda sehemu nyingine haupo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho sisi kinatufanya tunatambulika sehemu nyingine. Yeah.
Huwa unatuonyesha nyumba, mageto, mijengo ya mle ndani, ili hali unajua kabisa mijengo ya mahali fulani inaweza kuwa mikali zaidi.
Yeah.
Kwa nini unakuwa proud na ile mijengo?
Na kwa sababu ile ndo haki yangu mimi. Siwezi kaenda kuonesha gorofa ambayo mimi sipo au sijui au si yani kabisa sio hadhi yangu. Ile pale naona kabisa hii ndo haki yangu, hii kabisa kabisa ndo kubwa. Kwa kama kuna magorofa madaa mawapi, zile ndo haki zao. Mbona mimi ningependa kuzaliwa da au ningekuwa mbele huko kwa hiyo maulaya, kwa hiyo nikizaliwa Nyarugusu pale hapo sababu hapa ndo Mungu kabisa kati.
Au ungekuwa huko?
Bwana wewe utazaliwa hapa. Kwa hiyo natakiwa uwe proud na kile cha kwako.
Sahihi. Na wewe umezaliwa pale pale ndani au ulikuja ukiwa mtu ambaye umezaliwa?
Mimi nimezaliwa kambi ambayo inaitwa Rugufu.
Rukufu.
Kwa sababu kwenye makambi kuna kambi Rugufu tukahamia hapa. Kwa hiyo ni hapa pa kambi, ni kambini tu hivyo hivyo.
Rukufu nadhani kwa Makere. No, not Makere, nani Uvinza.
Uvinza ya.
Okay, kwa hiyo mlihamia huku baada ya ile kufungwa.
Tumehamia huku bado ile kufunga. Kwa hiyo sisi tunatoa makambini, yani sisi tunatoa kambi kambi tu. Yani sisi ukituambia nchi yetu tutakwambia kambi. Ukituambia nitakwambia kambi. Asili yangu kambi. Yeah.
Lakini kuna namna ambavyo Watanzania Wamewapokea na wanawaheshimu kwa mnachokifanya, wanawafuatilia pia. Hii hakuna namna ambavyo inawafanya mjione tofauti
Na sisi tunafurahi kwa sababu mtu anapoonesha love, pia Tanzania ni familia pia. Kwa hiyo si ni familia, kwa hiyo si kama yani si tuseme kwamba ni Watanzania tu. Kwa hiyo ni ndugu zetu.
na mko proud na wao.
Tunawapenda, tunafurahi kwa sababu ni wenzetu. Sio sasa tunaongea Kiswahili nini? Yeah.
Mbali na hayo, huwa kuna kitu ambacho nyie ambao mko kambini mnajaliwa sana nacho, kwenda nje ya nchi kuishi. Wako watu wengi tukizungumza nao wanatuambia bana, sisi ni Wakongomani lakini tumepita Tanzania. Tanzania mliishi wapi? Nyarugusu. Hujawahi kupata mchongo wa kwenda nje?
Nje ya nchi kwenda Marekani zipo zinakuja fursa, lakini kuna muda zinasimama.
Yes, wapi? Canada.
Kwa hiyo ukibahatika unaondoka. Yeah.
Huwa ni bahati.
Ukibahatika ni kwamba vile vigezo vikikizi. Yeah, unaondoka pia. Yeah.
Kuna ndugu zako wanaishi nje?
Kuna rafiki pia, kuna ndugu. Unajua sisi tushaishi kama ndugu, kwa hiyo sijui nibague ndugu vipi, rafiki vipi. Kwa hiyo kuna ndugu pia.
Ndugu jamaa na marafiki anaishi pale kambini.
Yeah, wapo. Yeah. Yeah.
Unaishi mwenyewe au unaishi na wazazi au unaishi na ndugu zako kwa kuzaliwa tumbo moja?
Naishi na ndugu zangu kuzaliwa tumbo moja, pia naishi na mamangu. Yeah.
Baba yupo
Mimi sijawahi kuishi na babangu.
kabisa.
Sijawahi.
Hujawahi kumuona?
Sijawahi kuita kitu baba.
Ni walai.
Yeah, kabisa ni kweli, bila kuangalia kamera wala nini. Yeah, nikiita mtu baba anaita ile baba kuigiza ile au baba ya heshima nini.
Heshima.
Yeah, lakini mimi sijabahatika.
Hujawahi kupata historia ya kwa nini mazingira ilikuwa hivyo, baba ilikuwaje?
Sometimes sisi tunavyoishi tunaishi kwa kuamini wazazi wetu wa kike, kwa sababu unapoanza kuuliza sijui babangu yuko wapi, kwa maana kwamba umuhimu wa mamako huuoni.
Kosa.
Yeah, kwa hiyo maana kwamba unavyoishi naye unaishi naye kwa kuona bana, huyu ndo baba, huyu ndo mama. Kwa hiyo unaishi, unapotaka kumuuliza na kwamba unaanza kujisikia vibaya, unaona kwamba mtoto wangu si unajua zile.
Na maana aliziki na
Kwa hiyo tunaishi hivyo hivyo, tunaishi hivyo hivyo, tunaamini na sisi wenyewe. Kwamba hivi ndo maisha yetu. Kwa hiyo tunaishi hivyo hivyo.
noma sana. Wako wengi ambao huwa wanatamani mahali ambako wameishi kwenye nchi za watu wengine, wakipendezewa napo wanaomba kuishi kwa maana ya kuwa raia kamili. Umewahi kufikiria hiyo Feko?
Kwanza sisi tunaishi kama raia in short, lakini tunaishi kambini. Ila tunaishi kama raia wa Tanzania kwa sababu tumezaliwa Tanzania, tumesoma hapa hapa. Yaani mimi sijawahi kuishi, sijawahi kwenda nje ya nchi yoyote. Sijawahi kwenda Tanzania hii tu. Kwa hiyo tunaishi kama Tanzania. In short tu kwamba hizo nchi za uraia ni ngazi za juu. Baada. So unajua kuna kitu kikiisha ndo tunajua hatua, lakini kama tupo hivi bado tunaishi hapa hapa.
Na maisha ni mazuri, kuna sababu.
Fresh tu, hakuna sababu tufanye nini brother, tu watupigie, tufanye fresh tu. Yeah.
Da, noma sana. Umewahi kuwa na mahusiano au unayo na yakoje?
Mahusiano tunajua si wanaume, tunayo, tunaishi na tunatamba nayo.
Kama kawaida hatuvumi lakini tumo.
Tumo, ya, tumo.
Kwa hiyo yupo mtu ambaye mmoja na asipokuona huyo ni hatari.
Yupo sana kabisa. Siponiona mimi ni mmoja.
Ni mmoja au lundo? Maana wewe artist.
Walikuwa rundo lakini sasa hivi ni mmoja.
Umepunguza.
Nimevuta, yani sio kupunguza.
Umefuta
Nimefuta, yani natakiwa niwe na mmoja yani.
ambaye mnatengeneza future.
Tunatengeneza maisha, tuje tufe nini, tumetengeneza vitu vizuri. Yeah, ni mmoja.
Msanii gani Tanzania anakuvutia?
Mimi navutia na wasanii wengi, sema tu kila mtu ana level zake. Kama Diamond, wapo wengi kina Marioo, Funny Boy, wapo wengi sana. Yeah.
Kwenye usanii wako mara nyingi huwa tuna role models ambao huwa tunajifunza, tunaimba. Unaweza kuwa unaimba nyimbo za wasanii wengi, lakini kwenye kujitafuta kuna msanii tu nampenda, yani mimi yani nikimuona fulani bana, yani nyimbo zako umezimeza. Nani huyo?
Mimi napenda wengi, nampenda Diamond, nampenda Marioo. Yeah.
Nyagomani kwako ni mtu wa namna gani?
Ni kaka yangu. Ni my brother kabisa. Sema tujazaliwa tumbo moja lakini ni familia yangu. Yeah.
Mtu ambaye
Muhimu, mtu muhimu, sio kwenye, yani mtu muhimu. Sio unajua kuna watu lakini kuna mtu yeah, ni mtu muhimu kwangu, nampenda. Pia tunavyoishi tunasapotiana kwa kidogo tunachokipata. Kwa ni mtu muhimu sana kwangu. Yeah.
unawezaje kumudu kuwa na majumba yale mjomba? Maana una majumba blaza.
Yaani unajua majumba yetu pale ukiwa tena 300,000 nini unalijumba. Sema tunasaidiana saa za ndani sasa.
Sababu tunaweza tukawa na nyumba mbovu lakini ukuta ndani kuna flati, kuna yani vitu vingi vya.
Unaishi kwenye Ngwea aliwahi kuimba ghetto. Ghetto lina kila kitu, lina gesi, ghetto hilo hilo lina AC, ghetto hilo hilo.
Yeah.
Wewe una ghetto?
Mimi na ghetto pia inaitwa London House.
Kuba babake, London boy in the London house.
Yeah.
Kwa nini uliita London house?
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa London.
Wewe ni Mlondon.
Mimi napenda sana kuishi, napendelea nchi yangu ya ahadi ukiachana na nani mbinguni, London.
Ufike London.
Yaani ndo niishi pale. Napenda sana kuishi pale. Ni moja kati ya miji ambayo inanivutia sana.
Kwa wewe ni London boy.
London boy.
Nyie wa London nyie, kuna kijana wenu huku, mje mchukue kijana wenu mkaishi naye.
Kaishi huko kabisa.
Kwa hiyo mwaka huu kwako, huu mwaka sasa watarajie nini ambacho huenda so special kwenye ulivyoviandaa?
Yeah. Kwanza mwaka huu nategemea kuwa yani nizidi kuwa star. Yaani pale nilipoishia pale nizidi kabisa kwenda mbele. Sio mimi tu, ndugu zangu wote, yani mafanikio kwa watu wote bana yafunguke.
Mambo ya fungu.
Yeah.
Pale ndani una nawe director wako, maana Nyago bana anatuambia vitu vingi.
Yeah. Mimi na shoot sana kwenye simu, lakini mimi pia mimi yani mimi nisema mimi ni msanii, mimi ni nini. Wale wanaotumia kina Nyago ndo na sisi tunatumia, lakini sometimes mimi clip zangu nyingi nachukua kwenye simu yangu. Yeah.
Wote mnamiliki ma iPhone. Nyie watu wa kambini nyie, mnatoa wapi nyie?
Ni kupambana tu, mara nyingi tunaagizana na ndugu zetu ambao mambele nini. Yeah.
Lakini mnaishi maisha ya kinyamwezi sana.
Yeah, Unyamwezi lazima. Kwani Unyamwezi unaangalia miliki ya sehemu yoyote, hata ukiwa shambani nini, Unyamwezi tunazingatia.
Boli unapiga, nimekuona. Nikasema huyu jamaa kashapata dirisha dogo usajili.
Tunachezaga mpira nini. Sio hata kina Diamond, kina Mario, kina wanacheza mpira. Kwa sisi tunachezaga, hata kina Nyago tunachezaga nao. Kwa sababu mimi ninapoishi na Nyago kidogo vijiji tofauti. Kwa hiyo geng lake na mimi geng langu tunacheza mechi nini, tunashindana nini fresh. Furaha tu unajua. Yeah.
Ukiwa unapenda mpira lazima kuna timu unazipenda. Ulaya wewe ni fans wa timu gani?
Mimi Madrid.
Real Madrid pale Uhispania.
Yeah.
Lakini wanapasuka sasa hivi na Barcelona mjomba.
Pale pale. Pale sisi tunapishana misimu nini, lakini mwaka huu utaona.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
No.
Mwaka huu itakuwa ni hatari, tutaua, yeah.
Tanzania uko wapi? Kwenye vilabu vikubwa viwili.
Mimi mtu wa Yanga.
Wewe ni mwananchi.
Yeah, wananchi.
Yanga kindakindaki.
Damdamu kabisa.
Na jezi unavaa.
Nyingi sana.
Mchezaji gani anakuvutia pale Jangwani?
Nikisema mmoja hapo nitakuwa kama mimi sio shabiki.
Taja hata wawili, hata watatu. Yaani wale simaanishi wote kwamba unawakataa, ila kuna the best one.
Mimi namkubali sana Pacome.
Zouzoua.
Yaani huyo bwana noma.
Anajua mpira.
Noma. Noma.
Yule aliyemsajili si nani?
Yaani huyo bwana namkubali sana, ndo msanii, yaani ndo mchezaji wangu pale kabisa.
Aliwaletea balaa sana Simba.
Sana mpaka sasa hivi anakimbiza tu.
Unadhani yeye kutokuitwa kwenye timu yake ya taifa Ivory Coast wamtendea haki?
Inawezekana, unajua sometimes wanajua wenyewe wanaangalia nini, mimi ni shabiki tu. Singasema eti wanajua wenyewe wamtendea nini. Yeah.
Timu yako ya taifa la asili, wewe ni Mtanzania.
Yeah.
Kongo pale inaupiga mwingi kishenzi. Wewe unaitizama?
Yaani sio hiyo tunatizama, yani ligi yoyote si ya Tanzania tunatizama. Yeah, inatazama kabisa. Yeah.